Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihudaha, amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala fi muhkami tanzilih ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim walladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskini. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Baada ya kumhimidi Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tukiwa tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia atwaya na vipoa ambavyo sisi wenyewe atakatujitokeze ili tuvitukue vipawa hivyo. Kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu tutagusia kichwa cha maudhui kwamba ni ataya arrahman liman adraka Ramadhan, vipawa ama vipoa vya Allah subhanahu wa ta'ala anavyopeana kwa yoyote ambapo kwamba ameipata Ramadhan, wa huwa sahihul jinani, na yeye ni mzima. Ili insha Allah taala baada ya mazungumzo haya ni kuona kwamba zoezi unalolifanya ni zoezi ambalo kwamba lina umuhimu sana katika maisha yako, na Allah subhanahu wa ta'ala katika waja wake aliowachagua ili waweze kulitekeleza zoezi hilo ni mimi na wewe. Katika ataya Arrahman tutataja baadhi tu ili tuende na wakati wetu insha Allah taala. Ni hadithi ambayo ameizungumza Mtume Muhammad akisema, idha kana awwalu lailatin min Ramadhana, pindi ikiwa ni usiku wa kwanza, ukiingia usiku wa kwanza tu wa Ramadhani, sufidati shayatinu, mashaitani wote wanafungwa, wa maradatul jinni, na wale vichwa viongozi wa mashaitani, maradatul jinn, pia nao wanafungwa. Wafutihat abwabul jannati falam yughlaq fiha minha babun, kisha milango ya pepo yafunguliwa yote, hakuna mlango hata mmoja unabaki kama umefungwa. Wa ghulqat abwabu nari, na milango ya moto yote yafungwa, hautabakishwa mlango wote kama uko wazi. Hadithi inaendelea. Kisha Mtume swalla sallam akasema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku yenu mnayoishi, Allah ana nafahat, ana vipawa, ana vitu vizuri ama kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavipeana. Mtume hakutuacha hapo tu kwamba vipawa viko kila mtu akimbie, lakini Mtume swalla sallama akatubembeleza na kutuelekeza akasema, fata'arradu laha, jitokezeni, vifuateni vipawa hivi muvipate. Ni vipawa gani hivi? Akasema tena Mtume sallama kumalizia hadithi kwamba lillahi utaqau minan nari, Mwenyezi Mungu anao Ramadhani inapoingia kila siku kuna watu wanaachwa huri na moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao utaqa. Wadhalika fi kulli laila, na zoezi hilo la kuachwa watu na huri na moto wa Jahannam, Allah subhanahu wa ta'ala analifanya kila siku ya Ramadhani, fi kulli laila.
Kuna watu wanaachwa huri na moto wa Jahannam. Hii ni moja katika atayat ama kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anazipeana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Zile nafahat na atayat, Mtume Muhammad akasema si tujitokeze ili tuzipate vipawa kama hivyo. Somo tunayoifunga ndugu zangu, si kwamba sisi ndo tumeanza. Kuna watu walipita nyuma walikuwa wanafunga pia, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anaothibitisha hilo ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, mmefaradhiwa kufunga kama walivyokuwa wamefaradhiwa waliokuwa kabla yenu nyinyi. Je, funga yetu ni kama yao? Masala mengine, lakini wao nao walikuwa wanafunga pia. Kwa hivyo wakati umeacha kula, umeacha kunwa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mchana, na ukawacha yale mubahati ambayo kwamba yatakuvunjia saumu yako, pia lazima ukae makini sana wakati usiku unapoingia. So mchana ni Ramadhani na usiku bado ni Ramadhani. Tuko baadhi ambao Ramadhani mchana tunajitahidi kabisa, ikiwa ni kusoma Qur'ani, kuleta adhkari. Labda linalotusukuma tukayafanya ya kheri ni njaa na kiu, labda huwezi kujua. Pengine njaa inakuuma ukaona mahali penye nitatuliza tuliza njaa ni msikitini. Kiu hii nikikaa kaa vibaya nitakunywa maji, sasa fadhali nikakae itikafu msikitini. Labda pengine hayo ndio yanatusukuma. Lakini ukweli wa mambo, ukifanya jambo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu yuko mchana na Mwenyezi Mungu yuko usiku na Mwenyezi Mungu yuko kila wakati. Huwa ma'akum aina ma kuntum, Allah yuko na nyinyi popote mnapokuwa. Sasa lazima uwe na muraqaba. Na zoezi la saum, moja katika vipawa Mungu ametupa Jalla wa Ala katika zoezi la Ramadhani kufunga, mojawapo ni muraqabatullah. Mtu awe katika maisha yake anaweza kumchunga Mungu. Ile aloambiwa yule sahaba katika hadithi, ittaqillaha haithu kunta, muogope Mwenyezi Mungu popote uwapo. Ehe, kisha ukimwogopa ufanyeje? Wa atbi'il hasanat wa atbi'is sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasani. Ikiwa ushamjua Mungu, mimi kila ninapokuwa Mungu yuko na mimi, maana yake kila baya utakalolifanya kibinadamu utaharakisha ufanye zuri, kwa sababu unajua hapa nimefanya baya, nimemuudhi Allah, hili litamuudhi Mwenyezi Mungu. Sasa kulifuta hili kibinadamu, nifanye jema. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupatia katika Ramadhani hii, hadithi hizi zinasomwa sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Man qama ramadhana imana wa ihtisaba, man swama ramadhana imana wa ihtisaba. Lakini maani za ndani katika hadithi hii uone kwamba moja katika kipawa kikubwa Mwenyezi Mungu anatupa ndani ya Ramadhani ni sisi tuwe na muraqaba, tuweze kumchunga Mungu, tuweze kuwa na hofu ya Allah. Ikiwa unaweza kuacha kitu cha mubaha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mtu anakusukuma na hakuna mtu anakuchunga, je, haramu kaifu? Manake utakwenda mbali na mambo Mwenyezi Mungu hayataki. Sasa hadithi ya kwamba nimeisoma hapa juu, tumesema cha kwanza katika vipawa vikubwa Mungu ametupa Jalla fi'ula ni kwamba Mwenyezi Mungu atutaka katika mwezi huu kwa zoezi la kufunga tuweze kumhofu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu pia akatutengezea mazingira. Ikiwa Ramadhani tuingieni mfunge, Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea kila njia ya kwamba sisi tuwe mbali kabisa na sheitani ili tuyafanye yale yanayoyataka Mungu na sisi daraja yetu ipande. Pamoja kwamba tumevuruga kwa miezi 11 tangu Ramadhani ile mpaka Ramadhani ya sasa, kama utahesabiwa yale mema na maovu, utakuta maovu yamezidi. Lakini Allah amekupa chansi nyingine, umeipata Ramadhani pia. Ni kusema alhamdulillah. Sasa ukishaipata Ramadhani, maanake vipawa zile ataya arrahman liman adraka Ramadhan wa huwa sahihu aljinan, yatakaojipange vizuri katika hii Ramadhani insha Allahu taala, ili uweze kupokea vile vipawa vya Mwenyezi Mungu. Ramadhani ikiisha, shekhe, mambo yako ni tofauti. Ulikuwa huna kitu, uwe na kitu.
Ni kazi huna upate kazi, ni mke huna upate mke. Mambo ya naenda kona kona, mambo ya nyoke. Kwa nini? Kwa sababu kwa mwezi mzima wewe ulikuwa karibu na nani? Karibu na Allah, na Allah ndio mwenye vipawa mwenyewe, yu'ti wa yamna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anapeana, ndio anagawanyia watu. Sasa ukiwa karibu na yeye unaona utakula namna gani? Utakula vizuri bwana, na utaishi duniani hapa kama uko janna. Kwa hivyo Ramadhani ni kipawa, Allah kutengezea mazingira. Hadithi tumeisoma sasa hivi hapa, Allah akaona kinachotusumbua sisi, na ameisema ndani ya Qur'ani, laqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, sisi tumemuumba mwanadamu na tunajua ni kitu gani kinamtia wasiwasi. Mmoja katika wale wanaotia wasiwasi watu, wa min sharri alwaswasi alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, ni huu khanasi, huu shaitani. Sasa Ramadhani tu ikiingia siku ya kwanza, hawa jamaa wanakula nyororo. Kwa hivyo mahali penye wako wamefungiwa, yani kama wanatuona wanakula mori sasa sana na sisi, yani sisi tumefungwa juu ya hawa jamaa, alafu wanakuona mimi nimefungwa ili nisimshawishi, na wewe unafunga bila kuswali. Angalia, anaona jamaa, mimi nimefungwa, lakini naweza kumfanyaje fanyaje mpaka yale ya Mungu pia kayawacha. Hakuna shari ya mtu kumshawishi na sheitani mbaya kwa mwanadamu, kama alivyoeleza Mtume katika hadithi nyingine, nafsuhu alladhi baina jambaihi, nafsi yako ambayo iko kati ya mbavu zako mbili. Sasa hapa tunachopigana nacho ni nafsi. Nafsi haifungwi, wanaofungwa ni mashaitani na wale vichwa. So Mtume asema wanafungwa sufijati shayatinu wa maradatul jin. Maradatul jin maana ni ruasa ushayatini, ni wale mashaitani vichwa ambao kwamba yumaridun na yujariduna fi shar. Wao kazi yao kubwa, anaweza kukufata mpaka ndani ya swala, huyu jamaa kutoe kwenye swala kabisa, uswali rakaa zako nne na hakikishe unatoka hapo huna kitu. Hawa wako na hao pia wamepigwa minyororo. Kwa hivyo mahali wapo wanakula more sana na sisi. Sasa ikiwa zoezi la saum litakufanya wewe uwe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala kwa muda wa mwezi mzima, siku 29 mpaka siku 30, maana yake hawa jamaa siku ile ya Idi, siku ile kesho watu wanaswali Idi, ile minyororo inafunguliwa, wanakuja area sasa. Sasa wanakuja na kishindo kweli kweli, lakini kwa sababu wewe ushajifunga kwa Allah, uko karibu na Allah, Allah anasema ndani ya Qur'ani, mashaitani hawana njia, hawana sababu yoyote ya kumfikia mtu mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawana njia, laysa lahum sultanun ala alladhina amanu, hawana njia. Sasa hii imani tuitoa wapi? Moja katika vipawa ambavyo twavipata katika saum, mojawapo ni imani. Ndugu zangu, imani, kama imani zetu zilikuwa ziko 0%, sasa angalau zianze kupanda panda. Na imani yapanda kupitia nini? Al-imanu yazidu bitaa, imani huzidi kwa kumtii Mwenyezi Mungu. Wa yanqusu bil ma'siya, na imani huwa inashuka chini kila mtu unavyomuasi nani? Mwenyezi Mungu. Mtu humwasi Mwenyezi Mungu mpaka ikafika mahali akaambiwa mambo ya Mungu akawa hayaingii tena. Na sote tunaishi katika maisha, tunajua wakati umeacha swala, umeacha, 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 umeyafanya maovu kweli kweli, hufika mahali mtu akwambia na Mungu yuwasema, unamwambia bwana wachana na mimi, hutaki hata kusikia mambo ya Mungu kabisa. Na ndio pale Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine ni kwamba mtu akikosa mfano Jumaa, akose Ijumaa bila dharura ya kisheria, basi tu mwenyewe kwa raha zake Ijumaa moja, nakata nuktatan fi qalbi, nuktatan sauda, katika moyo wake kunaingia doti nyeusi. Haya, sikiza, akikosa Ijumaa nyingine le doti linazidi, akakosa Ijumaa nyingine le doti lina mpaka moyo wake wote unakuwa mweusi. Sasa huyo atamwambie Mungu hakuna kitu kitaingia ndani, na hii ndio hatari. Kwa hivyo Ramadhani imekuja pia itusafishe ili imani zetu ziwe thabiti katika yale tunayoyaamini. Tukisema la ilaha illa Allah Muhammadun, tuwe tunasema kweli, si tunasema na mdomo tu. Ndio maana Mtume Muhammad akaweka akasema, inna Allaha faradha alaykum siyamahu wa sanantu lahum qiyam lakum qiyamahu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafaradhia ummati Muhammad, nyinyi mchana wa Ramadhani mfunge. Allah amewalazimisha nyinyi mchana fungeni, lakini hakutuacha hapo, akasema wasanantu lakum, na mimi mtume wenu nimewawekea sunna kiyama huku simama. Wangapi tukiswali hapa isha, baada ya isha kundi linalobaki kuswali tarawih na kundi linalotoka, wengi ni wapi? Mbona hatusemi? Oh, wengine tunaotoka ni sisi. Wanaotoka na wanaobaki wengi huwa ni wapi? Wanaotoka huwa ndio wengi. Swali ni wanaenda wapi? Hii ni Ramadhani, ni kipawa ataya, ni atia Mwenyezi Mungu ametupa jalla fi'ula, tuzidishe imani zetu. Na imani haizidi tu kwa mchana peke yake, kwa chakula na kunwa. Hiyo kwa chakula na kunwa kumaanisha una chembe chembe, angalau athari kidogo, kwamba unajua hapa Mwenyezi Mungu ataka mwezi huu sisi tukae tusikule mchana tukule usiku. Wala haimaanishi usiku ukishaingia tutakula kutoka magharibi sisi mpaka saa 11:30. Kwa sababu wapo wale wana imani kwamba Waislamu ni wajanja, wanasema wanafunga funga ambapo kwamba imekauka drug, manake hawali kitu kabisa, lakini naye kiingia saa 1 wanakalia kukula mpaka alfajiri. Si kweli, si kweli. Na kila mtu atajiangalia. Kama wewe Ramadhani hii ukikalia sahani shekhe mpaka watu wakumake, basi jiulize na somo yako inakuwaje? Kwa sababu Ramadhani ni mwezi, ni shahru siyam, si shahru taam. Una Ramadhani ni mwezi wa kufunga, si mwezi wa chakula. Na ndio maana tutajiangalia sisi wote na wale tuna familia, je, bajeti yetu ndani ya Ramadhani na bajeti zetu nje ya Ramadhani gani inakuwa juu? Niulize tena, labda sijafahamika. Bajeti zile za nyumbani, ration na nini, Ramadhani na nje ya Ramadhani, gani inakuwa bajeti juu? Nje ya Ramadhani au ndani ya Ramadhani? Tunasema nje ya Ramadhani bajeti inakuwa juu, kwa sababu ndani ya Ramadhani kuna nusra, iko mifuko mifuko ile inakuja kuja na nini kidogo inapunguza mambo mengine. Pia si tutoe, si useme hapa Ramadhani bajeti yake inakuwa mashallah. Kwa nini? Kwa sababu saizi ushajaza mifuko mbili tatu, kuko vizuri, na una tamaa hii 10 ya kwanza ndio iishe, ile kabati ya unga ngano utakuwa ushajaza, ile ya mchele utakuwa ushajaza. Sheikh, utajazia wewe sasa ni budget kwa mifuko ya watu. Twasema mtu mwenye anapiga budget mwenyewe. Sasa nirudie hii swali vizuri. Mtu mwenye anapiga budget mwenyewe kwake bila mifuko ya watu, ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani, gani budget inakuwa kubwa? Ramadhani watu hufanya budget kubwa kwa sababu mtu apima njaa yake na vyakula. Ukifika sokoni wewe na ule mfuko, ntilie machungwa na hiyo matango pia na hiyo mapapayo, hata mapapayo, hata hiyo ndimu, hata hiyo tia, kwa sababu uko vizuri. So ukifika nyumbani kule unambwagia nani? Sio utapika. Sisi wa baba utakwenda kumbwagia mama. Wangapi katika sisi wa baba wenye tuko hapa, watu wa ihsani, kina mama na ile shughuli kubwa wanaoyafanya kutufanyia sisi. Wangapi labda walimnunulia mke wake dera la mfungo, labda kwa mke wangu ndo tuingia Ramadhani inshallah kidera kipya hichi, sababu najua unahangaika sana. Mimi nikiwa msikitini baada ya asri naumwa na njaa, mwenzangu huku unahangaika, mume wangu atakula nini? Wangapi tumefanya hivyo? Lakini fika baada ya magharibi hakujaiva, na wewe ndio ulipita sokoni ukakusanya kila kitu. Sijui itajiivisha peke yake. Kwa hivyo hao nao pia ni wengine ambao tuwapigie saluti na tuwaangalie vizuri. Ukifanya ihsani kwako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupa ajiri, na ndani ya Ramadhani ajruhu mudhaaf. Ajiri yoyote ambayo kwamba utafanya lema lolote ndani ya Ramadhani, ajiri yake inakuwa zaidi. Kwa hivyo tuwaangalie wale kule insha Allahu Ta'ala. Kwa hivyo tumetaja atia au atwaya mbili. Ya kwanza tukasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia ametufungia mashaitani ili wasitushawishi tuweze kufanya ibada hii vizuri zaidi. Kwa nini baada lishai unainua miguu unaenda zako? Kwa nini? Unalo jibu? Kwa nini unatoka? Hutaki kuswali sunna?
Na kinachomwenua mtu daraja kwa Allah ili uwe karibu na Mungu, Allah anasema hivi katika hadithi al-Qudsi, mja wangu akijikurubisha kwangu kwa shubiri moja, Mungu anasema, Allah anasema na mimi nitakurubia kwake kwa pima mzima. Idha atani yamshi, mja wangu akinijia mimi anatembea, kujivutavuta, tunajivuta kwa uvivu wetu binadamu. Allah anasema ataituhu harwalatan, mimi nitamkujia mbio. Maana unataka nini? Nikupe nini mja wangu? Wewe umeenda polepole, Mungu anakuja kwako mbio. Haya, sikiza hadithi za pale mbele. Kisha ukimaliza isha leo insha Allah taala, enua miguu tena toka. Niangalie tu, alafu useme nitatoka hivyo, nitatoka. Hey. Ukimaliza isha tu mimi nitaenda. Sikia daraja yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukupa nafasi hii ya kufunga Ramadhani. Hapa Allah anasema nini? Mja wangu akijikurubisha kwangu kwa jambo la sunna, jambo si lazima. Ama kuna mtu anashikwa kwa ati lazima mswali tarawih hapa. Ni sunna. Lakini Mtume Muhammad anasema sanantu lakum qiyamahu, mimi Muhammad ndio nimewaekea nyinyi usiku, simameni mswali qiyam, simama usiku uswali. Tena na mahali ambapo kwamba pengine panakuwa ni makosa saa nyingine, lakini tunayafanya, tunakumbushana. Kuna mtu anasimama nyuma ya imamu, imamu anaswalisha rakaa 23, anaswali 20 kisha aswali zile tatu za witri. Mwingine atasimama nyuma ya imamu, lakini anasema kwa roho yake mimi naswali 8. Tunakumbushana, mimi naswali. Kwa hivyo anaswali zile 4 za kwanza, 4 za pili, ananyosha miguu anakwenda zake. Unajua ukifanya hivyo kuna kitu kikubwa unakosa. Kama unafanya hivyo, tuseme kutokea leo sasa sisi tukisimama nyuma ya imamu, sisi na yeye na yeye na sisi. Mtume anasema man qama ma'al imami hatta yansarifa kutiba lahu qiyamu laila. Ni moja katika vipawa Mungu ametupa. Atakayesimama nyuma ya imamu, wanaswali na yeye, wakaswali mpaka akamaliza na imamu, anaandikiwa usiku mzima amesimama akifanya ibada. Angalia. We 8 unainua miguu na kwenda. Mimi wa 8 bwana. Mimi ni wa 8. Basi kuna mwingine pia wa 2. Akipiga 2 sijui kama yuko wa 1 pia yake anaimalizia kwenye kiamu ya pili. Huyo si sunna bwana, hata nikipata moja si niko sawa. Mimi na yule hajapata hata moja. Hatuwezi lingana bwana. Ramadhani tuvune, tuseme insha Allah. Mwenyezi Mungu atuafikie kwa sababu ya wakati. Vipawa ambao Mungu ametupa ndani ya Ramadhani ni vingi sana. Tumefungiwa mashaitani wasitushawishi kabisa. Waachane na sisi. Kufungwa wao maana yake sisi ndio tutahiji tufanye nini? Tufanye mambo mazuri. Tuswali za faradhi, tuswali sunna, tusome Qur'ani, tulete adhkari, na sisi pia tuwe na nafasi inshallah, na Mwenyezi Mungu atuwafikie pia ya kufuturisha wengine. Tutieni nia sisi wote kwamba inshallah kabla kumi hii kuisha ama kumi ya pili, na mimi nitafuturisha mtu nyumbani kwangu. Tuseme inshallah. Hasa sasa kama nyumba huna, na inshallah ushasema, au Mungu akupe nyumba kwanza ndio ufuturishe, au utafanya lipi? Kwa sababu kwako hakuwashwi jiko. Kwa hivyo kuna umuhimu pia vijana tutafute wale watawasha jiko. Tuseme inshallah. Ufuturishe mtu. Na kumfuturisha mtu, swahaba amesema, nimalizie hapa. Swahaba mmoja Mtume alipozungumza suala la kufuturisha watu, yoyote atakayefuturisha mtu atapata thawabu kama zake. Kuna swahaba alisimama akamwambia, ya Rasulullah, je, kama uwezo sina mimi mwenyewe labda nikutegea tegea ile ya moski hapa nitandike ndo nishajaza, na saa nyingine nakimbia hapa kwa ustadhi, bwana nitilie na ya daku habibi. Yaani wewe unakula huku na huku mfuko ushapeleka kabisa. Wako humu tunaangaliana tunajuana. Unaona eh? Wewe unafuturu kile cha kufuturu, alafu bado na hiyo untilie na kwa sababu nyumbani hakuna mtu. Sasa ustadhi, nafungaje bila daku bwana? Yaani daku pia ni faradhi eh? Bila daku bwana utanifanya kesho nisifunge habibi. Alhasil ni kwamba ukimfuturisha mtu, yule sahaba anasema Rasulullah, kama uwezo hakuna, akamwambia kumfuturisha mtu si lazima umshibishe. Walau jar'ata ma au jur'ata ma, hata tama la nini? Tama la maji tu.
Na hii hisabu ndugu zangu, kila Ramadhani huwa tunapiga hapa, kila Ramadhani kama tunaweza kumbuka, ni kwamba kumfuturisha mtu kama Mtume amesema kwa uchache wake ni tama la maji. Ile katon moja ya maji ni pesa ngapi? Wengi tuko vijana hapa. Katon moja ya maji ni pesa ngapi? For 300. Shilingi 300. Shilingi 300 ukinunua katoni ya maji ukaja nayo pale, sidhani kama utarudi nayo home. Ukuje nayo tu uiweke hapo. Itanwewa ama utaambiwa chukua katoni yako Sheikh. Sisi alhamdulillah tuko maji ya dasini hapa, tunapiga ya hali ya juu bana. Hii yako hii kidogo. Watu watakunywa kweli? Ukimaliza swala hiyo mfuko yako umeleta haina maji, watu washachukua. Na kuna wengine ambao tumeghafilika, utachukua utakunywa yale ya kuvunjia udhu, kuvunjia muadhini kwanza, kufungua muadhini, kisha utabeba yako ile mambo mengine ya msikitini kabisa unaibeba. Mwenzako ameleta angalau apate ajiri, wewe unaona wacha apate hii ajiri na ile nyingine pia Mungu mwenyewe ataona vile atakavyomlipa. Wewe kunywa yako, na kama wewe umepata unakunywa kidogo, mpe na mwingine. Mpe na mwingine, mpe na wewe upate thawabu. Niwapigie tu mfano mdogo. Hiyo maji nadhani kila mmoja tumeshika na tutafanya, tuseme inshallah. Ikuje tu mingi ingine Sheikh ataweka ndani, tutatumia siku ya pili na ya tatu. Wala hatusemi hivi ndio uje mapema utafute kuna mtu ameleta hapa. Kwa mtu yote amesikia ile mawaidha akaleta, wewe lete wewe. Kama wewe hujaleta wewe, mnaweza shikana hata watu wawili mkanunua hiyo mkaleta. Hakuna kabisa, basi mtungi wa maji hapa bondeni tunauzewaje? Ha? Mtungi wa maji ule 180 ule wa ile maji mashallah. Hii ya kawaida ile ya mfereji shilingi, kila mtu afanya na uwezo wake, sio? Wewe ukakosa hizo pesa za kununua carton, lakini ukanunua ile mtungi ya 20 lita, Sheikh ukaileta pale, ukaweka na vikombe vyako viwili, kuna maji ya dasani pande hii na maji ya mtungi pande hii. Sasa mtu anauliza moyo wake, nikunywe hii, nikunywe hii. Lakini unaweza kuisimamia mwenyewe pia ukaipigia kampeni. Jamaa tafadhali, maji iko hapa. Mtu atakayekunywa, Mtume asema afdalu sadaqati saqyul ma, bora ya sadaka, hakuna sadaka bora kama kunywesha maji. Alafu huyu mtu mchana mzima hajakunywa kitu. Si tunaona faida hizo? Ni wakati wetu tu umetupa mgongo, lakini yako mengi sana ya kuzungumzwa kuhusu hasa ataya Arrahman liman adraka Ramadhan wa huwa sahihul jinan. Insha Allah taala, wacha tukomee hapa kwa sasa, lakini haya tulioambiana insha Allah tuyatukue tuyafanyie kazi, alafu tutaona khairi yake. Kila mmoja ana mahitaji yake, kila mmoja kuna kitu unahitaji kwa Allah, na huwezi kupata mpaka ubembeleze. Bembeleze Mungu kila siku, mwambie Mwenyezi Mungu, praise the Lord, eh? Umbembeleze Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi si unaona kabisa kazi sina, unaona kabisa, lakini si ile maji, si unaona nimeleta maji watu wamekunywa, eh? Ya Rabbi, sina mimi unitengezee mambo. Mwenyezi Mungu anapenda hivyo. Man dhalladhi yuqridu Allaha qardan hasan, nani anaweza kumkopesha Mungu, Mungu naye akamlipa? Kwa hivyo ukileta pale umemkopesha Allah, si ungoje Mungu akulipe. Sema tu unachokileta kiwe kimekuja straight. Hiyo imekuja? Maana ukipiga kadabra huko alafu tena maji huko tunakufungulia muadhini na yeye tena ni mtihani. Mwenyezi Mungu atawafikia kila la khairi. Jalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una hasana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.